Moja kati ya watu ambao wamereact kwa ukubwa zaidi kwenye kile ambacho Diamond amekizungumza kwenye video clip ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha yeye na Ommy Dimpoz wakizungumzia masuala ya watu hawataki kufanya kazi, wanalaumu tu serikali, kila awamu inayokuja watu wanalaumu, na pia aliweza kutumia lugha ya matusi kwenye video clip hiyo ambayo imesambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. So Lukamba amereact kwa kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story na kuandika maneno yafuatayo. Anasema bado siamini kama kuna mtu hapendi kufanya kazi. Nachoamini mimi, aliyeshiba huwa hamkumbuki mwenye njaa. Hicho ndo ambacho Lukamba amekiandika. So Diamond alichapisha video hiyo akiwataka watu kuacha kulialia na kulalamikia serikali, badala yake wafanye kazi, sio malalamiko. Ila jambo baya zaidi alitumia tusi kwenye video hiyo ambayo limewakera watu wengi. Comments zaidi ya 400 kwenye posti hii. Anasema Mswazi Future, Mswaziland anasema kuna tajiri na maskini duniani. Huwezi ukalazimisha watu wafanye kazi bila mtu kuwa na mipango. Kila kitu kinapangwa na Mungu. Bila Mungu kuwa na mipango, si ndio? Kama umepewa utajiri kausha, na kama mtu maskini anakausha pia, anasubiri wakati wake Mungu atakapomjalia. Pointi muhimu ni kwamba mpaka kitakaposimama kiama kutakuwa na matajiri na masikini. Hatuwezi wote kufanana, maana Mungu ndo kaumba hivyo. Ameandika kwa hisia sana. Zena Waziri anasema kabisa, tujitahidi kujituma tusije dhalilika kama hivi. Zuberi Abdalla anasema fanyeni kazi na hapo mnalalamika tena. Kilumba Junior anasema maskini wakichanga shida zao ni kukosoa tu. Hata mtu akiongea ukweli. King Electric anasema sijawahi kukupenda Diamond, sema leo umeonyesha ukubwa wako, umeongea neno kubwa la kikubwa lenye point juu ya wajinga wote, watakutukana sana. Huyu anasema nice play. Maji Moto anasema tunafanya kazi ila Mungu hajatujalia riziki kubwa kama yako, hivyo usituone kama hatuna akili. King Electric anasema binafsi sijaona kiongozi anatoa pesa kwa watu tena, sioni kama Tanzania kuna hali mbaya sana kama wanavyopromote wajinga wafata mkumbo wasiojua chochote. Abu Aiman Taif anasema ukweli ni mchungu, tutafute hela, hizo lawama unazotoa ukimaliza kalipie bili sasa. Matayo Saileli anasema huyu asije akasahau kuwa maisha yanapanda alafu yanashuka. Leo anacho lakini ipo siku majibu yatapatikana. Kumbuka wewe fala, hujui lini Mungu atakuchukua. Sasa endelea na maneno yako. Hizo ndio baadhi ya comments ambazo zipo kwenye posti hii, na comments ni nyingi sana. Una maoni gani kwenye hichi ambacho Lukamba amekiandika, lakini pia kile ambacho Diamond amekizungumza kwa siku ya jana? NTV.